Mpo chini yangu.
Acheni uongo, nyie wote mnaongea mbwembwe tu. Wewe mwalimu hawezi kuingia darasani wewe unauma. Wote hapa mpo chini yangu. Mkiuma lazima nije niwatibu mimi. Kuwepo mimi. Mngekuwa mnaugua mnakufa, msingekuwepo hapa. Mnajidai nini? Mimi ndio zaidi yenu.
Hakuna mnachokiongea. Kwa mfano wewe daktari ukisema mkuu dawa huku zimeisha, nikipuuzia huwezi kutibu wagonjwa na wakifariki nasema hufanyi kazi vizuri, kazi huna. Nakuja kwako hapo mwalimu, usipoingia darasani, usipofundisha wanafunzi vizuri, wakifeli mtihani na kutumbua, kazi huna. Nakuja kwako mkulima, ukianza kulalamika majembe hatuna, nisipofuatilia hauendi kulima, nisipofanya utafiti kusafirisha mbolea kutoka nchi mbalimbali kuleta huku Tanzania, huwezi kupata mazao mengi. Nakuja kwako mfanyabiashara. Mfanyabiashara, wewe unategemea msaada kutoka kwangu, huwezi kufanya kazi bila mimi.
Hebu kwanza nyamazeni. Mnajidaidai nini? Nini mnachojigamba? Hebu sikilizeni. Wewe unayejidai mfanyabiashara, bila mimi mwalimu msingefikia hatua hii mlipo. Wewe mfanyabiashara ulikuwa hujui kuhesabu 1, 2, 3 hadi 10. Ulikuwa hujui kujumlisha 1 kutoa 2, 2 jumlisha 4. Leo hii unafanya biashara zako upate hasara, leo unajidai. Kwa hiyo mimi mwalimu ni zaidi. Nikirudi kwako mkulima, bila mimi kukupa elimu ya kulima mazao yako usingevuna. Mimi ndiye niliyokufundisha jinsi ya kupanda mhindi, jinsi ya kupanda mpunga. Hadi leo unavuna magunia yako 100, naona jidai wewe ni zaidi. Nikija kwako daktari, unasema kwamba unaokoa watu, maisha ya watu. Bila mimi kukuelekeza jinsi ya kutibu wagonjwa ungefikia hapo ulipo. Mimi ndiye niliyekuelekeza jinsi ya kushika sindano. Mimi ndiye niliyekuelekeza dawa zinavyofanyiwa kazi. Dawa ya malaria ni hii, dawa ya magonjwa na magonjwa mengine na kadhalika. Nikirudi kwako waziri unayejidai wewe ni mkuu wa nchi, mimi ndiye niliyekufunza.
Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilianzishwa mwaka 2000 ikiwa na jumla ya wanafunzi 80, kati yao wavulana wakiwa 40 na wasichana wakiwa 40. Tunaohitimu leo tulijiunga kidato cha kwanza mwaka 2018 tukiwa wanafunzi 114, ambapo wavulana walikuwa 47 na wasichana wakiwa 67. Leo hii tunaohitimu wanafunzi tukabili ni uhaba wa viti na meza madarasani kwa ajili ya kujisomea. Tunapungukiwa na viti 101 na meza 101. Suala hili limekuwa changamoto kubwa, kwani tuelekeapo kipindi cha mtihani, baadhi yetu tunalazimika kukaa chini ama kubanana sana, kwani viti na meza havitoshi kwa kila mmoja kuweza kukaa ili kufanya mtihani wake kwa utulivu pasipo kubanana. Ndugu mgeni rasmi, hatuna mwalimu wa somo la hesabu, ambapo toka tuanze kidato cha kwanza mpaka tunamaliza hatujapata mwalimu wa kudumu. Tumekuwa na kaka yetu ambaye amekuwa akitufundisha kwa muda tu na akaondoka. Jambo hili linafanya shule yetu kutokuwa na matokeo mazuri ya somo la hesabu. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa tunapenda kukukaribisha sana hapa shuleni kwetu. Tungependa tukuone mara kwa mara, kwani wewe ni mlezi wetu na kiongozi wetu ambaye tunakutegemea na saa pamoja na miongozo yako ili kufanikisha lengo letu la kupata taaluma bora hapa shuleni. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa kidato cha 4 na kuja kusoma hapa kwako mbele na
Yohana Lugomba.
Pamoja na Tabu Hamisi, kwa pamoja tunasema asante.
Asante. Hiyo ni risala kutoka kwa vijana kidato cha 4. Mgeni rasmi anapokea risala hii.
Ndugu zangu, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima uliotuwezesha siku ya leo tukutane hapa kwenye shughuli hii muhimu ambapo vijana wetu wapatao 80, ni 80 eh? Wapatao 80 leo wanahita ubunifu wa ajabu. Nina uhakika hizi sio sare mnazosomea siku zote. Nina uhakika hizi ni kwa ajili tu ya mahafali. Sasa shule zingine zote kwenye eneo hili mmewapiga bao. Shule zingine zote nilizokwenda walikuwa wanavaa nguo zao za kawaida za kusomea, lakini Itobo naona ubunifu hali ya juu. Ndio maana nasema wazazi ninawapongeza kwa sababu najua kuna gharama. Kwa hiyo wazazi hongereni sana, lakini niwapongeze sana wazazi. Itobo oye! Kwa miaka hii minne yote mmeweza kuwalea hawa watoto mpaka leo wanahitimu safari yao ya kuendelea na masomo kwa maana ya kidato cha nne. Mmefanya kazi kubwa sana, pamoja na kwamba sera yetu ya elimu ni serikali inatoa elimu bila malipo kuanzia shule ya awali mpaka kidato cha nne, lakini ninajua kuna gharama ambazo wazazi wanaingia, kwa sababu mimi mwenyewe ni mzazi. Kwa hiyo pamoja na elimu bure kuna gharama ambazo wazazi wanaingia. Kwa hiyo niwapongeze wazazi, pamoja na gharama, kwa miaka minne yote hamkukata tamaa, mmeendelea kuwasimamia watoto wetu mpaka leo wamefikia hapa. Niwaambie, mmefanya jambo la maana sana, mmeweka akiba bora kuliko urithi pekee ambao ni muhimu kuliko urithi wowote ni elimu. Urithi pekee wa maana unaotakiwa umwachie mtoto wako ni urithi wa elimu kwa ulimwengu wa sasa. Sasa hivi usipomsomesha mtoto wako, maana yake, lakini hakuna jambo la maana ambalo mzazi unaweza ukafanya sasa hivi kuliko kumpeleka mtoto wako shule. Nilikuwa Kamalanga muda sio mrefu uliopita, nilikwenda Kamalanga. Pale kuna shida kubwa sana ya utoro. Kuna shida kubwa sana ya utoro. Kuna mzee mmoja nilimsimamisha ambaye walimu waliniambia yule mzee mtoto wake alipofika form 1 alimkataza kuendelea na masomo, badala yake akawa anamtuma kupeleka vitu mnadani kule Chambo. Nikamsimamisha yule mzee, nikamwambia mzee, kwa nini mtoto wako hutaki asome, badala yake unataka aende Chambo mnadani? Yule mzee akasema, mtoto wangu akiamka asubuhi akienda shule anarudi jioni hivi hivi, haleti nyumbani hata shilingi. Lakini nikimtuma mnadani, akienda mnadani Chambo, akirudi jioni anarudi kama na 2000 na elfu ngapi. Kwa hiyo nimeona huku mnadani Chambo ndo kuna faida kuliko shule, kwa sababu akienda shule akirudi jioni harudi hata na shilingi. Nilimuonea huruma sana yule mzee, nilimuonea huruma mno. Baadaye nilikaa naye pembeni. Yule mzee anafikiri ile 2000 anamkataza mtoto kwenda shule, anaenda mnadani Chambo, akirudi jioni na 2000, yule mzee anaona faida kubwa sana. Anaona yule mtoto ndio analeta manufaa nyumbani. Kumbe maskini ya Mungu, yule mtoto akikosa elimu, hivyo biashara anavyofanya Chambo havitaendelea, vitamshinda tu, na hatakuwa na mwelekeo wote, na mbele ya safari yule mtoto ataingia kwenye maisha magumu ya ajabu, atamtesa kweli yule mtoto. Ulimwengu wa sasa na tunao kwenda nao, usipompeleka mtoto shule manake unamtesa. Huko mbele ya safari atakwama tu. Usiseme mimi nina ng'ombe nitamwachia ng'ombe mtoto wangu, hana haja ya kusoma.
Au mimi na biashara, mtoto wangu nitamwachia biashara, hana haja ya kwenda shule. Unajidanganya. Kama mtoto hajasoma kwa ulimwengu wa sasa, hata biashara hawezi kufanya biashara yoyote, itamshinda. Hayo mang'ombe hataweza kuyafanya chochote, yatamshinda. Kwa hiyo bila elimu huwezi kufanya chochote. Hata kama unataka kufuga, kulima, biashara, elimu haikwepeki. Kwa hiyo wazazi wa Itobo ninawapongeza. Mna mwamko huo na hilo mmelielewa. Niwaombe muendelee na moyo huo huo. Jinyimeni, lakini watoto wapelekeni shule. Faida mtaiona baadaye. Lakini nichukue fursa hii kupongeza walimu, bodi ya shule, walimu na viongozi wote. Ninajua mazingira, changamoto katika sekta yetu ya elimu bado zipo, na ninafahamu hata nyinyi walimu kama walimu bado mna changamoto, lakini serikali inaendelea kuzitatua taratibu. Lakini pamoja na changamoto zilizopo, lakini walimu mmeendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa moyo mmoja, mpaka leo tunaona vijana wetu wana graduate na kuendelea na masomo yao ya mbele. Kwa hiyo mkuu wa shule, mwenyekiti wa bodi na walimu wote na viongozi wengine wa kiserikali, waratibu wa elimu, viongozi wa kata, niwapongeze kwamba pamoja na mazingira na changamoto mbalimbali kadhaa mlizonazo, lakini hamjakata tamaa, mmeendelea kuwasaidia watoto wetu mpaka leo wanafika hatua hii waliofika. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi, mkuu wa shule na walimu wote tunawapongeza kwa hilo. Tunatambua mna changamoto, lakini mmeamua kuwa wazalendo, kuendelea kuchapa kazi pamoja na changamoto mlizonazo. Kwa hiyo kwa hilo tunawathamini sana. Hongereni sana. Lakini vijana ambao mnamaliza leo, wosia wangu kwenu ni kwamba bado mna safari ndefu ya kutafuta elimu. Miaka 7 iliyopita mlihitimu elimu ya msingi, leo mnahitimu elimu ya sekondari. Miaka 2 ijayo mtakuwa mnahitimu kidato cha 5 na cha 6. Baadaye mtakuwa mnahitimu chuo kikuu na kuendelea. Kwa hiyo hii kuhitimu bado kupo. Leo msifikiri mmemaliza, yaani bado mna safari ya kuendelea kutafuta elimu. Lakini jambo kubwa ambalo litawasaidia huko mbele ya safari ni nidhamu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukufanya ufanikiwe huko unakokwenda kama nidhamu, na hakuna kitu ambacho kinaweza kukuangusha kama kukosa nidhamu. Kwa hiyo wosia wangu wa kwanza kwa mnaomaliza leo, hakikisheni na mjue kabisa kitachokuvusha kukupeleka mbele ni nidhamu, lakini baadaye ni juhudi binafsi, bidii. Wekeni bidii katika mambo ambayo mnafanya, lakini vile vile msifikirie sana hali za maisha za familia zenu katika kusonga mbele. Hakuna chochote kitachokuzuia kufikia ndoto yako yoyote kama bidii na nidhamu. Yaani ukiwa na bidii, ukiwa na nidhamu, hata uwe unatoka familia ya kawaida kabisa, lakini utafika mbali na kwa ndoto zako unazozitaka kufikia. Kuna vijana wengine maeneo niliyopita unawaona wanaonekana kabisa wamekata tamaa kwa sababu anaona labda familia yake pale nyumbani hali ya maisha sio nzuri, sijui wazazi hawana ng'ombe, sijui nini, anafikiri hayo mambo yatamkwamisha kufika mbele. Kumbe kinachokufanya ufikie ndoto zako wala sio hali ya pale nyumbani. Hata nyumbani pawe na hali ya kimaisha ngumu namna gani, lakini ukiwa na bidii na maarifa na nidhamu utafika mbali tu bila kujali hali uliyokuwa nayo. Kwa hiyo msikate tamaa ya kuona kwamba labda wazazi wangu hawana.
Haya, sungusungu inatusaidia shilingi 5,000, lakini tuna bosi wa kijiji. Bosi wa kijiji ambapo tulipo, bosi wa kijiji ambapo tulipo, tafadhali karibu, heshima yako na wewe tunaitambua vizuri, karibu sana.
Wewe ni mtendaji wa kijiji cha Itobo, karibu sana.
Mahafali oye!
Oye.
Nakula keki kwa shilingi
Shilingi 10,000 kutoka kwa mtendaji, bosi wa kijiji hapa tulipo, tunashukuru sana. Lakini mabosi wa kijiji bado wapo, tuna kitongoji pia hapa. Bosi wa eneo halisi tulipo.
Keki nakula kwa shilingi 5,000, ataila MC.
Anasema kabisa MC ale keki hii aisee, tunatamani msije mkasahau kabisa. MC ameshapewa, atakula yeye. Sisi sasa nitakula mimi kwenye chakula. Baada hapo tuna mwakilishi wa mwenyekiti wa kijiji. Tafadhali na wewe mwenyekiti wa kijiji, keki hii tafadhali.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji, takula keki kwa shilingi 5,000.
Haya, asante kwa shilingi 5,000, tunashukuru sana.